Nataka nianze kwa kutoa shukurani kwa serikali yetu ya awamu ya sita kupitia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa na hivi karibuni kama tunavyotambua wananchi wa Chato tumepewa pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya ya shule za msingi na sekondari. Katika wilaya yetu tumejenga zaidi ya madarasa 185 na ametoa zaidi ya bilioni 3.24 kwa ajili ya madarasa mapya ya shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais na serikali, lakini na wadau wengine ambao huendelea kusaidia wananchi wetu. Sasa leo nimekuja katika jimbo na niko shughuli za bungeni, nimekuja rasmi kwa ajili ya kufuatilia changamoto na kero ambazo zimetokea hivi karibuni. Imetokea bahati mbaya sana shule yetu ya Bwina kuezuliwa na mvua yenye upepo mkali kama mnavyoona darasa moja limezuliwa, na kwa bahati mbaya sana hii shule ni ya zamani toka mwaka 1959. Kwa hiyo ina miaka mingi. Na leo nimefika, nimetembelea shule hii na nimekagua madarasa ambayo yamezuliwa na upepo. Nimeona darasa moja na la pili tuko katika hali mbaya, lakini vile vile nimeona madarasa ambayo pia wananchi wameendelea kujenga kwa nguvu za wananchi kwa kujitolea. Kwa naipongeza serikali kwa kuweka mazingira mazuri katika shule hii kupitia uongozi wa serikali kuu na halmashauri yetu, lakini pia hata uongozi wa shule yenyewe. Sasa baada ya kutembelea jengo nimeona kwa kiasi kikubwa limeathirika na nimechukua picha na taarifa ili kusudi tukalifanyie kazi. Lakini nimetoa maelekezo kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa diwani ambaye ni katibu wa madiwani, pamoja na kwamba serikali itakuja kufanyia kazi, lakini sisi tuna kila namna kuchukua hatua za haraka kwa sababu ni jambo la dharura. Lazima utatuzi wake pia uwe wa dharura wakati jitihada za serikali kuu zinaendelea kufanyika. Na tunafahamu Mheshimiwa Rais wetu pamoja na serikali kwa ujumla wanawapenda wananchi, wanapenda wanachato, ni matumaini yetu tutapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya ya zamani. Na kama mwakilishi wa wananchi, kama mbunge, baada ya kutembelea, kwanza kabisa nilichukua hatua mbili. Hatua ya kwanza, kwa kutambua shule ni ya zamani, nilitoa milioni 2.56 kwa ajili ya kukarabati madarasa mapya yanayojengwa, lakini pia kuyakamilisha madarasa ambayo yanajengwa. Tuna madarasa matano, vyumba vitano vya madarasa ambayo yanajengwa hapo kama mnavyoyaona. Na yale ndio nimetoa milioni 2.56 kutoka kwenye mfuko wa jimbo ili yaweze kukamilika na wanafunzi wahamie ili watoke kwenye madarasa ya zamani ambayo yameshaanza kuchoka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini baada ya kutembelea hapa na mimi nikaona kama mwakilishi wa wananchi, kama mbunge, nimetoa mifuko 20 ili kusudi iweze kukamilisha madarasa hayo mawili na wanafunzi waweze kuhamia watoke kwenye darasa hili bovu ambalo limezuiliwa na mvua kama hatua ya dharura. Maana yake utatuzi wa jambo la dharura lazima uende kwa dharura. Kwa hiyo nimesema tu kwamba itakarabatiwa ya madarasa mawili mapya ambayo yanajengwa yakamilike na wanafunzi wahamie mle badala ya kunyeshewa na mvua. Wito wangu kwa wananchi, kwanza waendelee kujitolea. Kama ambavyo tumeona kuna madarasa wanaendelea kujitolea, wasikate tamaa, wasivunjike moyo. Serikali yetu ni sikivu, inasikiliza matatizo yao na inawaunga mkono sana kwa kila hatua. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kuunga mkono serikali. Serikali yetu inaendelea kutuona, na hivi karibuni Mheshimiwa Rais anaendelea kuangalia tena utaratibu wa kutupatia fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya na ukarabati wa madarasa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kuunga mkono juhudi za wananchi, na sisi wananchi tuendelee kumpa moyo ili aendelee kutoa zaidi. Na mimi kama mwakilishi, mimi kazi yangu pamoja na mambo mengine ni kuunganisha, ni sehemu ya daraja kati ya wananchi na serikali kuu. Kwa hiyo wananchi msikate tamaa, wawakilishi wenu tupo na serikali ipo, tutaendelea kuyafanyia kazi.